Wasichana wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba sijui wananiuliza sijui yani like wanasema kwamba yani mbona hivi vitu vinatokea sana, ni wanaume wanatubadilikia baada ya kuwa wameshatuoa, yani ni soon after marriage au after being pregnant au after getting birth, yani wherever, lakini ni baada ya kuwa tayari amesha kuingiza ndani. Msichana, ndoa sio jela, ndoa sio jela. Na wanaume wameshajua wanawake wengi wakishaingia kwenye ndoa wanaogopa kutoka, so they take advantage of that. Men take advantage of that kwa sababu wameshagundua wasichana waliokuwa wengi, ukitaka kumtesa vizuri muingize kwenye marriage. Kwenye marriage kila mtu anaogopa kutoka, like watanionaje watu, jamii yangu, nitakuwa nimedhalilisha. Umemdhalilisha nani kama unateseka baby? Tulishakubaliana hivi, share the energy. Wanaume wanateka advantage ya kuwa wewe mzuri. Yaani wewe unapokuwa ile nikitoka nitaenda wapi, nitafanyaje, ule uzuri wako mwanaume anateka advantage baby, unateseka. Ndoa sio jela, ndoa sio kifungoni msichana. Umeingia kwenye ndoa, kama mwanaume alikuwa ni mzuri before marriage, kabla ya ndoa alikuwa mwanaume mzuri, alikuwa ni yule mwanaume wa ndoto zako. Kwa nini leo uingie abadilike? Manake he knows exactly what he is doing. Huyo mwanaume anajua anachokifanya, anatikisa kiberiti, anatikisa kiberiti baby. Share the energy, share the energy with him na utarudi kunishukuru. Yaani usije ukakaa hapo eti unasema sasa amebadilika nikiwa tayari kwenye ndoa, ngoja tu anitese, ngoja tu anitese. That guy gonna kill you. Huyo mwanaume atakuingiza kwenye depression baby, utaishi maisha ya mateso. Ndoa sio jela, ndoa ni institution ya furaha, upendo na amani. Tuheshimiane, tutengeneze future nzuri, tufurahie wote maisha, you and me. Lakini kama upande mmoja unanyanyasika, that's not even the meaning of marriage.